Huu kwenye context hii ambayo tunaizungumzia leo. Hapa kuna mambo makuu mawili. Kuna uwana CCM na kuna utaaluma. Mliokuja hapa wote mmebeba taaluma kwenye akili zetu, mmebeba taaluma kwenye mbongo zetu. Lakini taaluma haijakutenganisha kuwa na imani ya kuamini chama cha kisiasa. Imani yenu ipo kwenye Chama cha Mapinduzi. Msemo wa kwanza ambao Bwana Ndele Mwaselela amesema kwamba chama kina mahala pa kukutambulisha, lakini pia elimu yako ina pahala pa kukutambulisha. Kwa hiyo kitu kimojawapo ambacho ningependa sana kuwajengeni confidence leo ni kwamba hakuna lisilowezekana utakapokuwa na nia. Kila mmoja ajiamini kwamba hakuna linaloshindikana kunapokuwa na nia. Sasa hoja yangu ya msingi huko mnakokwenda ni nini? Kafanyeni kazi kwa uhalisia wa tabia zenu, bila kujali aliyoko mbele na aliyoko nyuma naye kutazama wewe ni nani. Mkifanya namna hiyo, kwa mfano mimi mkuu wa mkoa, si kama mliwahi kuniona huko mtaani, nikiwa kwenye shughuli zangu, niko kwenye gari yangu, wala niko kwenye foleni kama kawaida. Si kama kuna watu mshawahi kuniona. Nikiwa kwenye shughuli za umma nazo huwa naziangalia ni shughuli gani, tunakwenda na watu wa idara, kila kitu, basi kutakuwa kuna msafara. Lakini kama ni shughuli za RC peke yake, basi kagari kamoja kasafishe tu ile barabara. Lakini ni ukweli usiopingika, RC siwezi kulindwa kama anavyolindwa rais, kwa sababu mimi na space ya fujo binafsi ambazo rais hawezi kuwa nazo. Kwa hiyo mimi ili niwe sasa na hekima kama rais, nitembee kama rais, nilindwe kama rais, manake nitakuwa na misihendo cheo. Kwa hiyo hata nikiendesha gari ndogo Spacio au IST nitaona aibu kwa sababu sijajizoesha hivyo, si ndio? Lakini kiukweli ni kwamba nimeteuliwa nikiwa sina hata gari hata moja. Kwa hiyo hata ile V8 mpaka leo nikiingia huwa najiuliza maswali mawili, ni mimi au nako kwenda naenda kunyang'anya. Yaani unajua vitu namna. CCM oye. Sasa nayasema haya kwa sababu gani? Reality ya maisha yako usipachike kwenye maisha ambayo ni too artificial. Si mnaelewa mpaka hapo? Maisha ambayo yani umetengenezewa kwa muda. Waingereza wanasema you have power but it's fragile. Lakini jambo la mwisho, akina dada, maisha ya siasa. Mimi kuna kipindi niliwahi kusema hata mke wangu siwezi kumshauri aingie kwenye siasa, lakini mke wangu akanishauri, akanieleza vizuri. Baadaye nikapata nafasi nikaongea na kina naibu spika, nikaongea tena kina mama fulani mahali fulani, nikagundua jambo fulani kwenye maisha haya ya kisiasa. Akina dada, naombeni msiyarahisishe maisha kwenye muktadha wa mapenzi. Usiushushe utu wako ukawavua nguo wahadhiri wako, ukavua nguo viongozi wako, kwa sababu tu wewe unataka uwe na cheo au unataka upate ajira. Kwenye siasa huku sisi ni waongo kupindukia. Na katika dhambi ambayo wanaume ndani ya siasa ya vyama hivi hatuji kuitubu dhambi hiyo, ni ya kudanganya wadada kwa vyeo tulivyo navyo. Na wadada wengi, nakwambieni ukweli, wameharibikiwa, wamejikuta anakuwa na Chalamila, anakuwa sijui na nani, anakuwa na wakuu wa mikoa kama watatu, wote wanamwambia haina shida, don't worry. Nitazungumza jioni na Mheshimiwa Rais, utapata kazi. Hivi ni rais gani unayempigia simu, Magufuli au rais gani? Kwa sababu yule baba hata akikupigia simu, ile simu unaweza ukatoka sebuleni ukaenda mpaka chumbani, alafu ukarudi tena ukataka unaitafakari kabla hajakaa tunapokea.
Yaani unapopokea unakuwa unconscious. Huyo utakayempigia umwambie mkuu, na dada mmoja hapa nilikuwa naomba sana umsaidie apate ajira. Hivi jamani, hivi hizi zama hizi, labda sijui, labda mimi ni mgeni sana na Rais Magufuli. Acheni kudanganyika kwa politics za ajabu. Simameni imara, mna merits zenu nzuri tu. Na mwanamke akisimama imara, listen. Leo hii hata wanaume ambao walikufuata sana, wakataka kukuchezea sana, wakiwa kwenye vikao vya maamuzi, kama uligagamala kweli, utasikia jamani, kwa kazi hii yule binti atatusaidia. Umeelewa? Lakini wale wale tena wakiwa kwenye vikao utasikia yule hana msimamo sana. Kwenye nini hayasemi, anaishia tu hana msimamo sana. Jamani, sijui kama mnanielewa. Nyinyi wahadhiri mpo hapa, nyinyi mashahidi. Mimi mwenyewe nimeshakuwa mhadhiri kidogo. Nimeshafundisha kama vyuo 6 hivi. Ilikuwa inafika kipindi mhadhiri anamfelisha binti makusudi. Hapo anakuambia haya, fanya jitihada, baadaye njoo ofisini. Anakwenda kukubananisha mkiwa wawili tu. Wakati fulani inatokea hata supplementary. Mimi kwenye ualimu wangu, haki ya Mungu aswapo ni Kristo, niko hapa leo. Binti ambaye nimemtongoza ilikuwa iwe isiwe lazima faulu. Kwa sababu akipata 0 ama akipata 4 ama nini, anaweza kawa na vikumbukumbu vyangu vya vimessage na nini, nikawekwa kwenye 18 tawi la binti akanishinda. Kwa moja kitu nikishasaisha kabisa naanza kujiridhisha upya. Hivi yule habari yako hivi ni nani wewe, jina lako? Napitia. Nikiona yuko kwenye line na mkono sasa, ala, Mungu mwema bwana. Lakini ukifuga ujinga unaweza kufikiri una nguvu kubwa ya kumfelisha. Sasa angalia kitu cha maajabu. Anaweza kukukataa binti wewe mwadhiri wake wa maana kabisa kabisa. Umeweka na funguo hapa. Sisi wanaume tunaweka funguo za gari hapa. Si ndio? Hapa tunaning'iniza hivi na sisemi kwamba wanataka tuonekane, hapana. Ni uwekaji tu. Unaweza ukashangaa kimetoka kimshikaji, alafu hata mikono yani kimekaa hivi kwa sababu kimeendesha bodaboda kwa miaka mingi. Kikambeba yule binti ukiwa umesimama na unaona. Utabaki tu na hasira. Jamaa, wanawake wengine mnaotoka na vijamaa vya bodaboda, sawa, ni vijamaa vya bodaboda, lakini wewe kwangu kuwa na nafasi. Unajua mwanaume na mwanamke wanapokutana, mwanaume una wajibu wa kuuza ideas kwa mwanamke ili mwanamke aweze kusikiliza na kuzipata. Kwenye business huwa mnaita that's a cherry and the lemon principle in bargaining. Si mnaelewa? Yaani wanakuambia unapokwenda sokoni ama dukani ama kununua kitu chochote, wewe ambaye unakwenda kununua unakwenda kwa probability kwamba kitu kizuri au ni kibaya, lakini anayeuza anakuwa yuko sure 100% kwamba nakiuza kitu hiki kwa sababu ni kizuri au kwa sababu ni kibaya au kwa sababu amechacha. Na anapokuambia utesti gari anakuwa ameiseti kwamba ukitesti kilomita 100 matatizo yote yataonekana. Anakuambia wewe nenda tufika mpaka Chimala, anajua Chimala sio kilomita 100. Ukimwambia kwa nini sifike mpaka Makambako, anasema unajua kule traffic wale wanaweza unajua hapa pana jambo. Ukinunua ile gari kawa zuri, that's a cherry to you. Ukinunua ile gari kawa bovu, that's a lemon to you. Hata kuolewa ni hivyo hivyo. Mwanamke utakaa pale vizuri, una factors zako. Mimi factor yangu si niwaambie, mimi napenda wanawake wafupi. Sasa watu walicheka sana. Walicheka kwa sababu itakuwa ni maajabu nikipenda mrefu, kwa sababu mimi ni kutoka wapi sasa? Wewe mwanamke utaseti kwamba mimi nataka mwanaume awe na gari, awe na nyumba, awe na nini. Na hiyo ndio sababu ya wanawake wengi mpaka leo Kutaka kuolewa na mwanaume aliyekuzidi umri. Unataka aliyekuzidi umri kwamba utakuta amekuandalia. Lakini kisaikolojia unajiridhisha kwamba mwanamke anawahi kuzeeka, si mwanaume anafanyaje. Wala sio kweli. Hata ukiolewa na mwanamke aliyekuzidi umri sawa tu. Kwa sababu maisha nendeni kwa pamoja mkiandaa. Wala kuna sababu wewe umekaa darasa moja na huyo mwenzako. Kwa nini unataka uje uolewe na mtu ambaye alimaliza chuo kikuu mwaka jana, mwaka juzi, mwaka 2099? Unataka ukakigundue nini huko? Masela wapo hapa, uongo? Sasa akikufuata na kwambia, na wewe bwana utaniweka wapi mimi? Tena unajitikisa kabisa, utaniweka wapi mimi? Lakini ndugu yangu, issue sio kuwekana wapi. Issue ni kwenda kwa pamoja. Si mnanielewa ndugu zangu? Issue ni kwenda kwa pamoja regardless of our age. Unaweza kuwa ni mkubwa, unaweza kuwa ni mdogo, kwani katika maisha wanaokufa ni wadogo tu au ni wakubwa tu? Kwa hiyo kwa namna yoyote ile unaweza ukaseti vitu vyako vizuri. Wanaume wakija saba kwa pamoja kukueleza kwamba nataka kukuoa, wewe wote utawasikiliza. Lakini kwako wewe itakuwa ni probability kumpata mwanaume. Ila mwanaume atakuwa yuko sure 100% kwamba anataka kukuoa ama hataki kukuoa. Na ugumu zaidi unakuja pale ambapo hakuna mapenzi yaliyowahi kuanza kwa agenda ya kuoana. Watu wa Mungu huwa wananibishia sana. Hakuna yaliyowahi, yaani wapo unafika tu, dada samani, nimewaza sana nataka kukuoa. Labda mimi ni mgeni kwenye hiyo sekta, ila uwenyeji wangu wote sijawahi kuanzia hapo. Hakuna mahali palipowahi kuanza na agenda ya kutaka kuoana. Sasa kuoana ni nini? Ni mchakato endelevu baada ya kupata behavioral pattern ya kila mmoja kwenye kipindi fulani cha maisha yenu. Na ndipo matokeo sasa yanakuja sasa kwamba tuoe ama kuoana. Sijui kama mmeelewa kidogo ndugu zangu. Basi baada ya kusema haya, Mungu mwema awabariki sana na asanteni sana.